Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu sana mtazamaji wetu na rafiki yetu msikilizaji. Tupo tena leo ikiwa ni siku ya Jumatatu,
Jumatatu
somo lingine linalosema mtazame mtu huyu.
tunaendeleza maongezi ya jana.
Maongezi ya jana, jana sikuwepo.
Jana bwana, tulikuwa hapa tuna mambo mengi lakini kubwa zaidi ilikuwa ni ukweli ni nini.
Kweli ni nini? Kweli ni nini?
Tukasema hapana, kumbe ukweli ni mtu.
Tupate kuomba kwanza kabla tujaendelea. Baba mwema, Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe milele. Tunakushukuru tena maana umetuleta tena ili tujifunze ukiwa mwalimu wetu. Uwe na msikilizaji wetu anapotusikiliza apate haya sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kwa hiyo umekubaliana ukweli ni mtu
Kweli ni mtu,
au ukweli ni Mungu?
Kweli ni mtu. Mungu aliyekuwa katika mwili
Akadhihirisha ukweli wake.
akadhihirisha kweli wake.
Kwa hiyo tunajua Mungu ni wa kweli kwa vipi? Kwamba yeye ni wa kweli.
Mungu ni wa kweli kwa kuja kututhibitishia.
Ametuthibitishia vipi?
Amejifanya kuwa mwili, na katika mwili
Sawa. Ehe.
ametuhakikishia yale yaliyokuwa kama ahadi, ameyatimiza.
Ameyatimiza. Ndiyo ahadi gani?
Ahadi ya kuturejesha, kutuletea utukufu uliopotea.
Alileta tu hivyo au ilimgharimu pia?
Ikamgharimu hadi kifo cha msalaba.
Kwa hiyo ukweli ulishuhudiwa namna hiyo.
Kweli ukashuhudiwa namna hiyo.
Ndio nakumbuka pale Yesu anamwambia Pilato, kwa sababu hii nimekuja kushuhudia.
Nilizaliwa kwa ajili ya haya na nimekuja kwa ajili.
Nimezaliwa kwa ajili ya haya. Nimekuja kushuhudia kweli.
Amen.
Hii kwamba mimi sihitaji kutetewa na majeshi hapa na majambia ya kina Petro na kina nani waje kunitetea hapa. Nimekuja kushuhudia kwa mateso kwamba mimi ni mfalme wa Wayahudi, mimi ni mfalme ambaye nimekuja kuleta uhuru kwa watu wao kwa kufa.
Kwa mateso. Amen. Kwa kufa. Tena kifo cha aibu
Imekuwaje hiyo kitu? Sasa tunaendelea kutoka pale.
kutoka pale.
Utamsikia huyu huyu. Kwanza unakumbuka mwishoni alipotoka pale kwenye hayo maongezi Yesu na Pilato alipotoka pale, Pilato aliuliza ukweli ndio nini? Maana asema si nimekuja kushuhudia kweli. Ukweli ndio nini?
Anauliza Pilato, lakini anaondoka tena.
Anauliza. Akaondoka. Alipoenda kule unaona kama alielewa elewa au hakuelewa huo ukweli? Tunaona kama alielewa, maana alisema sioni uongo, sioni hatia, sioni nini chochote.
Alielewa. Kitendo cha kusema hivyo ni kwamba ameelewa.
Ila akawa muoga kutetea ukweli.
Watanionaje?
Kwa hiyo akatafuta kumuokoa. Sasa kwenye somo la leo tutamsikia anasema behold this man, tazame mtu huyu.
Mtazame huyu.
Ni katika jitihada za kutafuta kujiokoa kisiasa, nafasi yake kisiasa, mamlaka. Lakini Yesu amemwambia haya mamlaka ulionayo hayo umepewa na Mungu. Kumbe alitakiwa kusema kweli ya Mungu, ila akatafuta ujanja. Unajua wanasiasa ni wajanja wajanja.
Wajanja wajanja.
Na tukisema ujanja ujanja sio wote, lakini waongo waongo. Baada ya kushuhudia alichokiona, sijaona hatia huyu, ondokeni, ajua, rudini, nendeni kwenye Pasaka yenu.
Waongo waongo.
Yeye kuna maongezi sasa, twende tukasome
Tusome Yohana 18:38 mpaka 19 mstari wa 5.
Yohana 18:38. Sasa twende taratibu, maana naomba nikwambie Yohana ameandika visa hivi kwa utaratibu, anataka tu kamera, ameiruhusu kamera yake ichukue kila kitu.
Taratibu.
Fuatilia kwa jina la Yesu, soma.
Amina, nasoma kwa jina la Yesu. Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Huh?
Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka.
Sawa.
Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba.
Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyaji.
Mnyang'anyi.
Mnyang'anyi. Basi ndipo Pilato alipomtua Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau, wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
Ay.
Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, "Mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu yu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake."
Sawa.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu."
Umefika paka
5.
umetirika vizuri. Mungu akubariki sana.
Amina.
Twende tukodolee mtu huyu kwanza. Umemwona yukoje?
Mtu huyu.
Yukoje mtu huyu?
Huyu mtu ni mtu ambaye
Yani anavyoonekana. Anaposema tazameni mtu huyu, anaonekanaje?
anaonekana mtu asiyekuwa na hatia.
Hebu mwelezee anavyoonekana kwa macho ya mwilini, yani ikoje?
Kwa macho ya mwilini ni mtu aliye amevaa vazi la zambarau,
Amevaaje? Amekaaje? Zambarau. Hilo ni vazi wanavaga watu gani?
makuhani,
Wafalme.
wafalme,
La zambarau, alafu
kavishwa na taji.
taji gani?
Sema taji sasa ni
Taji si wafalme wanavaa.
wafalme wanavaa
Ila ni taji gani?
ya miiba.
Ya miba. Ha?
Analetwa sasa mbele
Ameletwa mbele hapa.
hapo
Wakati yuko mtu huyu yuko anasema tazameni mtu huyu, upande wa pili yupo nani? Upande wa pili, yani ambaye amesimamishwa pamoja naye hapo.
mnyang'anyi.
Tena hicho Kiswahili kimekosewa kidogo. Tukifuatilia kwenye kilugha chake huyo Yohana, huyo tungeita mhaini.
Muhaini.
Hakuwa jangili wa kuvunja nyumba za watu, kuiba vilivyomo humo ndani. Huyu alikuwa ni wale watu wanaitwa Masihi au wale watu wana mageuzi, wana mapinduzi, ambao walikuwa wanataka kupindua utawala wa Rumi kwa nguvu ya upanga au ngumi, na aliwekwa ndani, alikuwa ni mfungwa wa kisiasa.
Upanga.
Na naomba nikwambie enzi za kipindi hicho ni kama sasa hivi tu vita inayoendelea huko, ilikuwa inaendelea huko kusini au inaendelea mashariki ya Kongo. Yaani hao watu wanaotafuta madaraka kwa nguvu, akija hapa kwa mfano hapa Tanzania, akija hapa unamuunga mkono, mpe chakula au mpe silaha au mpe maji au chochote kile, uko pamoja naye. Hamuungi mkono, nawe ni adui. Kwa hiyo alikuwa sio tu adui wa Rumi, hata watu wake waliokuwa wanampinga akawekwa ndani. Sasa Pilato anajua huyu sio tu adui wa Rumi, hata adui wao amemwaga damu huyu. Sawa, ametafuta kuleta ukombozi kwa njia ya mtutu, lakini amesababisha mauaji. Kwa akili zake anatafuta kucheza na saikolojia ya watu, huruma za watu. Huyu amekuwa ana historia ya kuponya vipofu, kufufua wafu, kuwapatia juisi watu kwenye harusi iliyo
Divai.
divai. Hata ukimwangalia hana hatia. Kwa hiyo akamsimamisha huyu hapa na huyu hapa. Tazameni mtu huyu. Sasa mpaka hapa Pilato anadhani yuko kwenye madaraka yake na anafanya kwa akili zake. Hivi unajua Mungu alimweka kwa saa hiyo, maana hii ndio saa ambayo imesubiriwa na Mungu. Yesu alikuwa anaomba atukuzwe. Sasa anaonyeshwa kwa Israeli, huyu ndio mtu wenu, huyu ndio mtu. No, behold this man. Hii neno mtu manake nini? Tukiangalia katika Biblia, Kwanza kumbuka Yesu anajitambulisha yeye kama mwana wa mtu. Kumbuka hiyo. Japo sio katika Injili ya Yohana. Lakini Injili ya Yohana siku zote inaanzia na mwanzo. Neno alifanyika mwili, alifanyika mwanadamu. Tazameni mwanadamu yenu. Unajua mwanadamu wa kwanza? Mwanadamu wa kwanza alikuwa amepewa mamlaka juu ya vitu vyote. Kumbuka hiyo. Alikuwa ni mahali ambapo utukufu wa Mungu na udongo vinakutana. Kweli si kweli?
Kweli.
Yesu amedhihirisha utukufu wa Mungu katika kuponya, katika kufanyaje, na huyu ndio anayeletwa kwa watu hawa. Lakini unajua anaonekanaje? Amechoka, ameshapigwa viboko.
Mtu huyu amechoka, ameumia.
Na hivi ndivyo anavyodhihirishwa. Unajua utukufu maana yake nini? Udhihirisho. Anavyodhihirishwa, behold the man. Huyu ndio mfalme wenu. Sasa naomba nikwambie, hata sasa hivi wewe hapo ulipo, kama huwezi kumtazama huyu mtu, sio mfalme wako. Kama huwezi kumuona Yesu akiwa na taji ya miiba, na sio kwa sababu ya hatia yake, kwa ajili yako, ili aweze kukupa uzima. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Hivi hii ndio lugha ya shuhuda Yohana Mbatizaji. Lakini Pilato kwa mamlaka nafasi aliyompatia anasema, tazama mtu huyu, a true man. Unajua mwanadamu kamili ni yule anayebeba utukufu wa Mungu, ambaye amejaa neema na kweli.
Amina.
Tazama mtu huyu. Umeiona hiyo kweli inavyoshuhudiwa na Yesu?
Amen. Nimeona.
Ana vazi la zambarau limechanwa chanwa, lakini
Nimechana chana.
ile la vazi lake lilishatolewa lile.
Vazi la utukufu.
Ana taji ya miiba. Look at him.
Ni taji, ni taji.
Mwangalie. Nakwambia mwangalie.
Sasa mtu wa Mungu wako wawili, kwa nini asiseme kwamba watazame watu hawa? Wako wawili pale.
Wewe kama umepewa kazi ya kumtambulisha mhudumu mkuu au mhutubu mkuu pale kanisani kama mwenyekiti,
Aha. Ukuu wake unathibitishwa hapa.
msimamishe. Pilato amesimamisha kwa saa hii amtambulishe Yesu. Na sasa naomba nikwambie, baadaye utasikia wale Wayahudi watakataa, huyu sio mfalme wa Wayahudi, huyu sio mtu.
Amen.
Walikuwa wanamchukulia kama mnyama wa kutupwa, face. Sawa, si ndio hivyo? Akaandika mfalme wa Wayahudi kwa Kigiriki, Kiebrania, Kilatini, kila anayepita, huyu ndio mtu.
Amen.
This is the man.
Amen.
Na anasema baadaye Yohana anasema walipokuwa anasema hey, batilisha useme aliyekuwa anajifanya ni mfalme wa Wayahudi. Akasema niliyoandika niandike. Afu Yohana ana comment anasema wasijue kwamba hilo ni la Bwana.
Amen.
Mimi nakwambia kitu kingine, wewe si unauliza tu wa pembeni wa mimi nasema umemuona huyu mtu?
Amen.
Unapata picha gani kabla tujaondoka hapa?
Napata picha
Ukilinganisha na somo la jana.
na somo la jana
Ukweli unaoshuhudiwa na mtu huyu
ambapo jana tulikuwa tunajiuliza kwamba kweli ni nini, na leo tunamtazama mtu huyu.
ni nini?
Mtu huyu ndiye aliyebeba kweli, kweli ambalo limetoka kwa Mungu, na amekuja kudhihirisha ule ukweli. Tunasema watu wanaweza wakaongea vitu wanasema ni kweli, lakini kuna genuine ukweli yani, niseme ni kweli kama kweli, sio kweli bandia bandia. Mtu anaweza kusema kwamba hiki chombo hiki ni sahihi, ni genuine, lakini inaweza kawa copy. Sasa Yesu, mtu huyu anakuja kudhihirisha kweli kutoka kwa Mungu, sio pembeni.
Na ukweli ni upi?
Kweli ndiye Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe ndio yupi?
anayewakilishwa na mtu huyu
Anawakilishwa kivipi?
anawakilishwa kiufalme, kwamba ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni.
Kiufalme upi? Maana hata na Pilato nani mfalme? Ndio kivipi? Ya kifalme wa mbinguni akiwa katika mwili.
Anasema kwamba ufalme wangu sio wa dunia,
Ukoje ambao sio wa dunia hii?
ufalme unaotoa uzima wa milele.
Unaoteseka, unaokubali kudhalilika. Na naomba nikwambie, kwa mfano Yesu pale alipokuwa anadhalilishwa pale, alafu anasema tazama, mtu anasema angempiga kofi, pumbavu.
Wote
Hebu naomba nikwambie, kwa kishindo kile chenyewe labda wangekufa saa hiyo hiyo, si ndio hivyo? Wangelala chini.
Amekuja kutoa uzima, amekuja kuua. Angeonekana naye ni muongo na anafanya mambo yale yale ambayo hata Pilato naye anafanya, anatetea heshima yake kwa kuua.
Amekuwa muuaji.
Yesu alikuwa yuko tayari kuvumilia, anasema fanyeni yote tu, but I am the man.
Amina.
Na mtumishi naye anasisitiza, mimi ndiye rafiki yangu. Huyu ndiye mtu. Yesu ndio mtu.
Amen.
Yesu ndio mtu. Na Pilato anatuambia tazama mtu huyu hana hatia. Huyo ndio mfalme wa Wayahudi kwa ajili ya ulimwengu wote. Huu ndio ujumbe wa Bwana na ndio kweli ya Bwana, ambaye alikuwa yuko tayari si kwa kosa lake, kwa makosa yetu adhalilike. Kwa nini tusingempokea? Kwa nini tusikubali kweli hii? Kwa nini tusitetee kweli hii? Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa unatuita tena tutazame mtu huyu Yesu Kristo, neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, ili tuweze kukutana na neema na kweli. Fungua macho yetu Baba, afu tupe ujasiri wa kuitazama kweli. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mtazamaji wetu, karibu tena siku ya kesho. Leo wenyeji wako walikuwa Geoffrey Omondi.
Nami ni Enos Makalindile.
Unaendelea kutupata kutoka Temboni, Dar es Salaam. Karibu sana.
Amen.